Ni matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa MwanaHALISI TV. Ikiwa leo ni tarehe 10 Machi 2026, jina langu ni Zakia Nanga. Niko hapa kukuhadithia makala ya kiongozi wa Iran, Mojtaba Hussein Khamenei. Hii ni makala inayomhusu kiongozi wa Iran, Mojtaba Hussein Khamenei, aliyechaguliwa baada ya kifo cha babake Ayatollah Ali Khamenei. Katika taifa ambalo madaraka hayapaswi kurithiwa kwa damu bali kuchaguliwa na wanazuoni wa dini, jina la mtu mmoja lilianza kunong'onezwa kwa sauti ya chini kwa miaka mingi mpaka siku lilipotajwa kwa sauti ya juu. Je, Mojtaba alikuwa ameandaliwa kimya kimya kuwa mrithi wa mamlaka makubwa zaidi ya kisiasa na kidini nchini Iran? Ni swali ambalo wanajiuliza watu wengi. Mojtaba Hossein Khamenei alizaliwa tarehe 8 Septemba mwaka 1969 mjini Mashhad, Iran. Ni mtoto wa pili wa kiume wa Ali Khamenei, kiongozi aliyekuja kuwa mhimili mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa zaidi ya miongo mitatu. Alikulia katika mazingira ya harakati za mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979. Baba yake alikuwa miongoni mwa waliompinga Shahi wa Iran na baadaye kuwa sehemu ya mfumo mpya wa utawala wa kidini. Hivyo Mojtaba hakulelewa tu kama mtoto wa familia ya kawaida, bali kama mtoto wa mfumo wa mapinduzi. Wakati wa Iran-Iraq War, Mojtaba aliripotiwa kujiunga na vikosi vya ulinzi vilivyokuwa vinajihami dhidi ya Iraq. Uzoefu huu ulimjenga katika mazingira ya uzalendo mkali na utiifu wa mfumo wa Kiislamu. Ushiriki wake katika mazingira ya kijeshi uliimarisha uhusiano wake na vyombo vya usalama, hasa Islamic Revolution Guards Corps IRGC, taasisi yenye nguvu kubwa kisiasa na kijeshi ndani ya Iran. Baada ya vita, Mojtaba alielekeza nguvu zake katika masomo ya dini katika mji mtakatifu wa Qom, kitovu cha elimu ya Kiislamu ya madhehebu ya Shia. Huko alijifunza fiqh, sheria ya Kiislamu, tafsiri ya Quran na falsafa ya Kiislamu. Kadri miaka ilivyopita, alianza kufundisha na kujenga hadhi ya kielimu, ingawa hakuwahi kuwa kiongozi wa wazi wa kisiasa. Alijulikana kuwa na ushawishi mkubwa nyuma ya pazia. Kwa zaidi ya mwongo mmoja, jina la Mojtaba lilitajwa mara kwa mara katika mijadala ya ndani ya Iran kama mtu mwenye ushawishi mkubwa katika ofisi ya kiongozi mkuu. Baadhi ya wachambuzi walimhifadhi kama kiongozi asiyeonekana, mtu ambaye hakuwa kwenye majukwaa ya hotuba za umma mara kwa mara, lakini alikuwa na uhusiano wa karibu na vyombo vya usalama, wanazuoni waandamizi na maafisa wa juu wa IRGC. Wakati wa maandamano ya uchaguzi mwaka 2009, jina lake lilitajwa katika vyombo vya habari vya kimataifa kama mmoja wa watu waliokuwa karibu na maamuzi ya ndani ya mfumo. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, kiongozi mkuu hachaguliwi kwa urithi wa kifamilia, huchaguliwa na chombo kinachoitwa Assembly of Experts, baraza la wanazuoni wa Kiislamu wenye mamlaka kumteua au kumwondoa kiongozi mkuu. Hii ndiyo sababu ya miaka mingi kulikuwa na mjadala mkali. Je, mfumo wa Iran ungeruhusu mwana wa kiongozi kurithi madaraka au ungechagua mtu mwingine kutoka miongoni mwa wanazuoni wakubwa? Baada ya kuibuka kwa taarifa za kudorora kwa afya ya Ali Khamenei, mjadala wa nani aliyekuwa mrithi wake ulizidi kupamba moto. Majina kadhaa yaliwahi kutajwa, lakini jina la Mojtaba liliendelea kuzungumzwa kwa tahadhari. Uhusiano wake wa karibu na IRGC, hadhi yake ya kielimu pamoja na uaminifu wake kwa mfumo wa mapinduzi vilionekana kuwa nguzo muhimu. Hatimaye, katika mchakato uliofuata utaratibu wa kikatiba, alitajwa kuwa amechaguliwa na Assembly of Experts kuwa mrithi wa uongozi wa juu wa Iran. Hii ina maana kuwa kuchaguliwa kwa Mojtaba kunachukuliwa na wachambuzi kama tukio la kihistoria. Ni mara ya kwanza kwa mwana wa kiongozi mkuu kuchukua nafasi hiyo. Inaashiria mwendelezo wa mstari mkali wa kisiasa na kidini na inaibua mjadala kuhusu iwapo Iran inaelekea kwenye aina ya uongozi wa kifamilia au bado inabaki ndani ya mfumo wake wa kidini wa kikatiba? Kwa wafuasi wa mfumo wa mapinduzi, Mojtaba ni chaguo la uthabiti. Kwa wakosoaji, ni ishara ya kufungwa kwa mzunguko wa madaraka ndani ya familia moja. Safari ya Mojtaba Hussein Khamenei haikuwa ya ghafla. Ilikuwa safari ya miaka mingi, kutoka kijana aliyeshuhudia vita, mwanafunzi wa dini huko Qom, hadi kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa kimya kimya. Swali linalobaki si tu jinsi alivyofika hapo, bali jinsi atakavyoiongoza Iran katika kipindi cha changamoto za kiuchumi, vikwazo vya kimataifa na mvutano wa kikanda. Je, atakuwa mwendelezo wa baba yake au atafungua ukurasa mpya katika historia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran? Na mara baada ya kuchaguliwa kiongozi, Ayatollah Mojtaba Khamenei ameshaanza kazi yake rasmi kwa kuanza kurusha makombora yake ya kwanza kuelekea Israel tangu kuteuliwa kwake kuwa kiongozi mkuu mpya wa Jamhuri ya Kiislamu, Ayatollah Said Mojtaba Khamenei. Kituo cha utangazaji cha serikali cha Iran, IRIB, kimesema kwamba Iran imefyatua wimbi la kwanza la makombora chini ya Ayatollah Mojtaba Khamenei kuelekea maeneo yaliyokaliwa, ambapo imechapisha picha ya kombora lenye kauli mbiu kwa amri yako Said Mojtaba. Wakati haya yakijiri, waziri mkuu wa Qatar na waziri wa mambo ya nje Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ametoa wito wa kupunguzwa kwa kiwango cha vita vya Iran. Hawakutarajia mashambulizi ya jirani yao Iran dhidi ya nchi za Ghuba. Wakati huo huo, shambulizi za drone lililofanywa na Iran chini ya Bahrain limewajeruhi raia 32 katika kisiwa cha Sitri. Na hii leo tunaona kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anahofia, amesema kwamba hajapendezwa na uteuzi wa Mojtaba Khamenei. Tusubiri tuone, muda ndio utakaotoa majibu. Jina langu ni Zakia Nanga. Usisahau ku like, ku comment na kusubscribe kupitia chaneli yetu ya MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.